Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Matongo. Alright. Yeah. Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Mwamogusii tena. Mungu ametujalia siku ya leo, tumetembea hadi Matongo. Ni sehemu ambayo iko mbali sana na mji wa Kisii, ukipita Birongo ya chini, alafu ingie ndani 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 ndani. Ni mahali ambapo ni mbali sana, but we thank God kwamba tumefika, hata kama mvua inanyesha, tumefika mahali hapo kutembelea mzee ambaye kwa sasa hivi hali yake si nzuri, amekuwa na sukari na kwa sasa hivi akaweza kukatwa mguu, na naona kwamba mguu mwingine umeanza kuwa tena na shida kidogo. Ndio maana tumekuja hapa kwa sababu ya familia ambayo iko chini na mzazi ni mzazi. Wakati ambapo mzazi unaona kwamba hali yake si nzuri na ni mzazi ambaye unayetegemea, kuna vile ambavyo tupate kuona mzee anaendeleaje. Baba, majina unaitwaje?
Samuel Mairura Onyonka.
Samuel
Mairura Onyonka.
Onyonka. Umekuwa mgonjwa kwa muda gani sasa?
Hizi miaka 18.
Miaka 18. Ugonjwa wa sukari?
Wa sukari.
Okay. Ilianza vipi? Ulianza vipi?
2002.
Tu. Sasa nilikuwa namaanisha kwamba ugonjwa huu ulianza vipi ama uligundua vipi kwamba kuna sukari?
Nilienda hospitali wakati nilikuwa nasikia vibaya vibaya, wagundua niko na sukari.
Okay. Alafu ulifanyaje mpaka wakakata mguu wa pili? What happened?
Ilianza tu kama kidonda kidogo hivi. Kaanza nkaenda hospitali Kapkatet.
Yes.
Walijaribu kunitibu lakini si haikuwezekana.
Haikuwezekana.
Wakasema sasa kitu tafanya kufanya uendelee kuishi, tutakata hii mguu.
Wakakata mguu. Okay. Kwa sasa hebu tuonyeshe mguu. Brian, you can. Oh, haijapona vizuri?
Ichapona vizuri
Ulikatwa miaka mingapi imepita?
3 years.
3 years. Up to now haijapona vizuri.
Ilipona tena nikaanguka, halafu nikaumia tena.
Ehe. Oh. Uko na watoto baba? Wako?
Wako wengine wameenda kwao kama wasichana, ni moja tu hapa ako hapa, na mama yao alikufa mwaka 2004.
Yes. Okay. Kwa hivyo mama yao hayuko.
Hakuna.
Okay. Na sasa vipi unaweza kujiwezesha chakula? Unatengezewa ama unatengeza?
Inatengenezewa.
Aha. Okay. Na kwa sasa hivi tuseme kwamba kuna ule ugumu kwa sababu hali yetu ya sasa hivi ya kuja kumulika mambo haya ni kama tutaka labda kama kuna ugumu mahali watu waweze kukusaidia, maybe advice wapate kukusaidia na hela kidogo ya kuweza kwenda hospitali, sababu naona kama mguu mwingine tena umeanza kuwa na shida.
Umeanza.
Okay.
Nataka nisaidiwe hali ya madawa, nipate mguu wingine na chakula tu.
Yes. Okay, kwa hivyo tuseme kwa sasa hivi una madawa, una chakula.
Napata tu kwa kipati.
Okay. So mostly wakati ambapo tunaongea na watu wetu wale ambao wanatutazama, tujue kwamba kuna wale ambao wanaofahamu ugonjwa huu vizuri, labda huenda wakakupatia advice through your number, kama una namba ya simu tutapatiana. Na ni kipi ambacho ungeweza kwamba wapate kukusaidia wapenzi watazamaji wale ambao kwa sasa hivi wanatutazama?
Nipate pesa ya kujisaidia
Yes.
na ya kununua madawa na ya kuenda kliniki kila wakati.
Okay, kuna wakati ambapo unaenda check up all the time. Ukienda check up unatumia gari, unatumia pikipiki?
Natumia gari.
Ni wapi?
Naenda mpaka Kapkatet au Keroka.
Okay, so means kwamba you need a support ambapo uweze kwenda check up all the time. Okay, una namba ya simu? Nipatie namba.
07 24 801 909.
07 24 801 909. Hapa tuko wapi?
Hapa ni Nyamakoroto Matongo.
Matongo. Okay, basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo, ni Nyamakoroto Matongo ambapo mzee huyu majina wasema anaitwaje baba?
Samuel Mairura Onyonka.
Samuel Mairura Onyonka. Najua kwamba kuna wengi ambao wametoka mahali hapa, labda uko Marekani, labda uko Saudi Arabia, labda uko wapi, uko mbali, lakini sasa ujue kwamba mzee kumbe alikuja kawa na shida hii ya sukari. So kwa sasa hivi unaweza kumfikia kwa namba hiyo ya simu na tuweze kusimama naye kwa njia yote ile ambayo tunaweza, ili mzee huyu siku zake zizidi kuongezeka. Kwa hivyo unaweza kumpigia kwa hiyo namba. Utaweza kumpata na labda unaweza kumtumia mchango wako kidogo kumwezesha apate kwenda hospitali na apate kupata matibabu yale ambayo yanatakikana. Tunakuwa watu wazuri wazuri sana wakati ambapo tunasaidia mtu ambaye kuna tatizo, mtu ambaye anahitaji msaada wetu angali hai. Kumbuka kwamba channel yetu Mwamogusii TV, Enkoro ya Omogusii, na mara kwa mara tunasema kwamba msaidie mwenzio angali hai. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni ombi letu kwamba tupate kumsaidia mzee huyo, tumpost kidogo apate pesa ya kwenda clinic, apate pesa ya kununua chakula kile ambacho kinatakikana. Najua kwamba ni chakula ama ugali wa wimbi na labda vyakula vile ambavyo vinatakikana kama mboga, ili siku zake zizidi kuongezeka. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, msisite kumsupport mzee. Kwa hiyo namba tuma chochote kile ambacho utaweza. Kwa hiyo namba mpigie mzee, ponga naye, kwa rafiki wake mpigie, asije akanyamaza hivi. Najua kwamba tukizidi kuongea naye tunamupa yale mawazo ambayo ako nayo mengi yanaondoka. Na kwa hivyo hivyo unaweza ukamtuma kwa hospitali yoyote ile ambayo unajua kwamba ya rafiki apate kupata matibabu ama check up ile ambayo inatakikana. Najua kwamba sukari inatakikana kuangaliwa now and then kama imeenda juu ama imeenda chini. Tunakuaga mpenzi mtazamaji kutoka mahali hapa ambapo kunaitwa Matongo. Kwa hiyo mzee tukuage kwa sasa, lakini nakuomba kwamba ukipata namba hii ama ukikumbana na kiribu hiki, simama na huyo mzee kula ambako utaweza. Inaitwa Mwamogusii TV, Enkoro ya Omogusii. Kama hujawahi kusubscribe, ni wakati wako wa kwanza wewe subscribe, kwa sababu leo ni hapa, kesho kesho kutwa tuko nyumbani kwa sherehe ama kwa kulia. Naitwa Prodenis Onyamo Mochukuru wa Bagusi, na kwa sasa hivi acha tukuage, tuonane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.